Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la kusudi na tayari tumeshasogea sana. Kwa wewe ambaye hukufanikiwa kufuatilia, ninakushauri ufanye hivyo. Na tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Bado tuko sehemu ya kwanza ya hili somo la kusudi na mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Na kati ya mambo tuliangalia leo tutaanza jambo la 10. Jambo la 8 tulisema maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Na jambo la 9 ambalo tuliliangalia kwenye kipindi kilichopita tulisema muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa au unapoishi au ulipopitia pana muunganiko au pamebeba kusudi lako, pana muunganiko na kusudi lako. Kwa acha kuangalia historia yako kwa namna hasi, acha kuangalia ulikopita kwa namna hasi, kwa sababu unapokuwa negative hutapata kitu kutokea hapo. Anza kuangalia kwa namna positive, kwa sababu ukweli ni kwamba haukuchagua kuzaliwa ulikozaliwa au kuchagua historia yako au kuchagua wazazi, ulijikuta umepita huko. Kwa kuna kitu ambacho Mungu aliruhusu upitie huko ukipate ili kikusaidie kwenye kusudi lako. Namba 10, jambo la 10 la kufahamu kuhusu kusudi. Kusudi lina uwezo wa kubadilisha au kung'alisha jina lako. Kusudi lako lina uwezo wa kubadilisha au kung'alisha jina lako. Na tunaweza kusema jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Jina na kusudi vina connect. Jina na kusudi lina connect. Kwa Mungu ametuumba tutambulike kwa kusudi na sio kwa majina. Your purpose is your identity. Kwa kusudi lako ndio utambulisho wako, sio jina lako. Kutambulika kwa jina ni kiwango cha chini. Kama unanijua kwa jina tu la Francis Langula peke yake, maana yake bado sijafanya ninachotakiwa kufanya, napaswa kuendelea kukifanya. Kama wanakujua tu kwa jina lako pekee, Yuda Iskarioti ndio jina. Hata Yuda mwenyewe hatambuliki kwa jina. Yuda anatambulika kwa kile alichokifanya. Ndio maana ukisema msaliti, tayari watu wanasema Yuda Iskarioti, kwa sababu Yuda anatambulika kwa kile alichokifanya. Kwa ni kiwango cha chini cha kuyaishi maisha yako. Kama wanakujua kwa jina lako peke yake, wanakujua kwa Mariam peke yake, wanakujua kwa Sara peke yake, wanajua kwa John peke yake, au kwa jina lingine lolote. Jina ni utambulisho wa kwanza unaopewa na wazazi tu wakati unazaliwa. Kwao ndipo anatakiwa kujua kwa jina Francis, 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 Francis. Lakini kwa kadri unavyokuwa haupaswi kujulikana kwa Francis, kwa sababu Francis wako wengi duniani, wako wengi kabisa. Inapaswa ifike mahali ujue kitu ambacho unapaswa kukiishi, alafu uanze kukiishi, alafu kile kianze kuchukua utambulisho wako, kwa sababu kusudi lina uwezo wa kung'alisha jina lako, kusudi lina uwezo wa kubadilisha jina lako. Jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako, na lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Kwa Mungu amekusudia utambulishwe na unachokifanya. Tambulisho na unachokifanya. Kwa hiyo kila unachokifanya kifanye kwa bidii na kwa nguvu mpaka kigeuze jina lako. Na lengo lisiwe jina, lengo liwe ni kufanya kusudi. Kwa hiyo tafuta kusudi, kwa sababu ukweli ni kwamba chochote ambacho utaamua kukifanya hata kama sio kusudi, kuna namna ambavyo ukikifanya kitakupa jina, kitakutambulisha kwa jina. Ndio maana hata mpumbavu akifanya upumbavu kwa uaminifu, itafika mahali wakisema mpumbavu ni kama umetaja jina lake. Mwizi akifanya wizi kwa uaminifu mtaani, ukisema mwizi kwenye huu mtaa, utashangaa ni jina fulani linakuja. Kwa sababu gani? Chochote ukikifanya kwa uaminifu, mwisho wa siku kitaanza kuathiri jina lako. Sasa kusudi la mtu lina uwezo wa kubadilisha jina lake, lina uwezo wa kung'alisha jina lake, lina uwezo wa kubadilisha jina lake, lina uwezo wa kung'alisha jina lake. Sasa kuna watu wanabadili majina. Sitaki niingie niongelee hilo jambo. Kama jina lako lina maana mbaya na hivyo, kwa sababu jina pia lina athari, unaweza ukafanya hivyo.
Lakini wakati mwingine hata pointi haiko kwenye kubadilisha jina. Kusudi lako likitumikiwa linaweza likang'arisha jina lako lile lile lililopo. Linaweza likang'arisha jina lako hilo hilo. Kwa hiyo mara zote Mungu amekusudia utambulishwe, nitambulishwe kupitia kile ninachokifanya. Angalia kwenye Yohana sura ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 2 na wa 3 mpaka wa 5. Anasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza. Anasema hivi, wewe ndiwe yule ajaye au tumngojee mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanaona, wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Yesu anaulizwa, hivi ndio wewe Yesu? Baada ya kuambia mimi ndio Yesu wa Nazareti, anawaambia kamweleze mnayoyaona. Maana yake kuna kitu ninakifanya ambacho ndio kusudi langu. Mkimweleza hicho atajua huyu ndio Yesu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kila unachokifanya kinapaswa kuwa utambulisho wako. Mungu amekusudia tutambulishwe na kile tunachokifanya. Kwa kama Mungu amekuita kufanya biashara fulani, ifanye kwa bidii zote mpaka ifike mahali watu wakitaja ile biashara ni kama wamekutaja wewe, wakikutaja wewe ni kama wametaja biashara. Niliwahi kuwa nchi fulani na kuna unga fulani, unga wa ngano haujulikani kama unga wa ngano, unajulikana kama jina la brand ya kuuza. Kwa hiyo mtu akienda kwenye lile duka anasema naomba brand fulani, yani maana yake ngano. Kwa maana yake huyu mtu amefanya vizuri kwenye eneo la kuuza ngano kiasi ambacho jina lake limekuwa jina la product. Jina. Kwa hiyo ifike mahali kama labda nitolee mfano, kama wakisema chapati, watu wote jina lako linakuja kwamba mama fulani au fulani. Maanake huyu mtu amepika chapati. Sasa inawezekana sio kote, lakini kwenye eneo lako ifike mahali na wote najua ni mashahidi ya kwamba kwenye maeneo mbalimbali kuna mahali kuna watu ambao ni kama vile wanavyofanya vimeconnect na majina yao na majina yao yameconnect na vile wanavyofanya. Kwa mfano mimi kuna wakati ninakuwa kwenye kanisa nilikuwa ni mmoja wa watu ambao wanatumika kwenye kazi mbalimbali. Moja ya kazi ambayo nilifanya kwa bidii sana ilikuwa ni kubeba speaker za kanisani na kufanya setup ya muziki. Kwa hiyo nilikuwa ninachukua speaker kwa mchungaji, kwa sababu mahali ambapo tulikuwa tunakodi kila siku ya Jumapili alfajiri saa 9 naenda kule kwa mchungaji, ilikuwa ni mbali Mikocheni, naleta zile speaker pale, alafu tutazifunga, nitakuta na mtu mwingine, tutazifunga pale. Tukimaliza kuzifunga itatestiwa na kila kitu, alafu labda nitarudi nyumbani kujiandaa na kurudi ibada ya kwanza saa 1, baadaye nitakaa ibada ya pili, nitakaa na ibada ya jioni. Ibada ya jioni ikiisha saa 11 ile saa 1, 12, 1, mara nyingi tulikuwa tunamaliza saa 1, saa 1:30. Mimi nitabaki, nitachukua, nitarudisha speaker. Jumatano nitafanya hivyo, Ijumaa nitafanya hivyo, Jumapili nitafanya hivyo. Kama kuna semina wiki nzima nitafanya hivyo. Kama kuna mkutano wa Injili, nakumbuka wakati huo kulikuwa na mikutano ya Easter Crusade kila kipindi cha Easter alikuwa mzee Kulola marehemu anakuja. Kwa wakati wote ule mkutano nitafanya hivyo na tutafanya hivyo. Of course ilikuwa mimi pamoja na wengine, lakini mara nyingi ilikuwa mimi kwa sababu ya gari ilikuwa inatumika ni gari ya nyumbani. Kwa hiyo unaweza kuona baada ya muda ilifika mahali ukisema speaker ni kama unasema unanitaja, ukisema, kwa hiyo ni kama vile kile ninachokifanya kimeanza kuconnect na jina langu. Chochote ukikitumikia kwa uaminifu utashangaa kinaanza kuconnect na jina lako. Kuna wakati kanisa lingine tulilohamia Nikawa ninabeba viti. Kwa hiyo mimi nikawa ndio mbeba viti. Ile kanisa lilikuwa halina viti, kwa tunakodi viti, ilikuwa na viti vichache. Kwa hiyo vikipungua, ikafika mahali wakisema viti, kila mtu anakuangalia, utafikiri wewe jina lako unaitwa Viti. Ukikitumikia vizuri kile ambacho nakifanya, kina tabia ya kubadilisha jina lako. Ndio maana Yesu anawaambia, anauliza ndio wewe? Baada ya kusema mimi ni Yesu, anasema kamwambie ninachofanya. Maana akisikia ninachofanya atajua tu ni mimi, atajua huyu ni Yesu. Kwa hiyo kama unafanya jambo ambalo ni la kusudi, hakikisha unalifanya mpaka linaanza kung'arisha jina lako, kwa sababu kusudi likitumikiwa litang'arisha jina. Kusudi lilotumikiwa ipasavyo linageuza jina la mtu, na kimsingi jina lako linapaswa, kusudi lako linapaswa kukupa jina jipya. Kusudi lako, your purpose will give you a new name. Kusudi lako litakupa jina jipya. Kusudi lako litakupa jina jipya. Na mara nyingi ukifuatilia, kwa mfano nikisema mwenye hekima aliyewahi kuishi duniani, ni wazi utaniambia Suleiman. Kila mtu anayesikiliza, wengi wanaosikiliza, jina hili ndio litakuja. Lakini ukweli ni kwamba sijasema Suleiman, nimesema mwenye hekima aliyewahi kuishi duniani. Kwa nini? Kwa nini umemtaja Suleiman? Kwa sababu Suleiman ametumika kwenye hilo eneo kwa kiwango ambacho jina lake limeanza kuchukua kusudi lake. Lakini pia jaribu kuangalia nikisema labda nikitaja masumbwi, boxing, yani mtu aliyepigana ngumi duniani, kuna majina lazima yatakuja hapo. Kutakuja Tyson, kutakuja Evander, labda na wengine wengine, lakini lazima haya majina yatakuja, hasa kwa watu ambao wameishi miaka ya nyuma kidogo. Tukitaja football, kuna majina lazima yatakuja ndani yetu. Kutakuja Messi, kutakuja Ronaldo, au nikisema Michael Jordan, au nikisema tu labda niseme Messi, kila mtu atawaza football. Lakini si kwamba dunia nzima Messi yuko peke yake. Kuna Messi wengi tu duniani. Nikisema Ronaldo, kila mtu atawaza football. Sio kwamba dunia nzima kuna Ronaldo mmoja. Kila mtu, kuna majina mengi, kuna watu wengi ambao wanaitwa Ronaldo. Kwa nini anaongelewa huyu? Kwa nini tukitaja Ronaldo unamwaza yule wa mpira? Kwa sababu kuna namna ametumikia kile ambacho alikuwa anakitumikia, na naweza kusema kusudi lake, kiwango ambacho kimeng'arisha jina lako. Na ndivyo ilivyo hata kwenye maeneo ya utumishi. Ukisema mwalimu wa neno la Mungu Tanzania, ni wazi kabisa kuna jina moja litakaa kuliko majina mengine. Japo tuko walimu wengi, lakini wengi atakayekuja ndani yao ni Mwalimu Mwakasege. Si kwamba alikuwa yuko bize kujitangaza, mimi ndio mwalimu, mimi ndio mwalimu. Alikuwa yuko bize kwenye kulitumikia kusudi lako. Unapolitumikia kusudi lako, unapolitumikia kusudi lako, kusudi lako lina tabia ya kuungana na jina lako. Kusudi lako lina tabia ya kulikuza jina lako. Kusudi lako lina tabia ya kuling'alisha jina lako. Hatuwafahamu hao watu ndio wataja. Labda niishie hapa afu nitaendelea kutokea hapo. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, kwa sababu hizi audio, hizi video nimesema zisizidi dakika 10 ili kuwapa wepesi watu wengi kusikiliza. Kwa hiyo tutaishia hapa, afu video tunayokuja tutaanzia hapa, ya kwamba kusudi la mtu linaweza kung'arisha jina lake. Mungu akubariki sana na usiache kufuatilia. Hivi ni vipindi vya darasa la kusudi, na tutaendelea tena wakati ambapo tutapata nafasi kwenye video inayofuata. Ubarikiwe, asante.